Somo la leo limetoka kwenye Daily Guides iliyoandikwa na Reverend Dr. Jim Lockard kama ilivyochapishwa katika toleo la Novemba mwakani 2024 la jarida la Science of Mind. Limesomwa na Christopher Okello. Wingi katika kazi yangu. Kabla sijaiambia maisha yangu kile ninachotaka kufanya, lazima nisikilize maisha yangu inaniambia mimi ni nani. Lazima nisikilize ukweli na maadili yaliyo katika moyo wa utambulisho wangu. Si viwango ambavyo lazima niishi kwa mujibu wake, bali viwango ambavyo siwezi kusaidia bali kuishi navyo ikiwa ninaishi maisha yangu mwenyewe. Hili ni kulingana na Parker Palmer. Sote tunakuja duniani na mwelekeo wa ndani wa hali hasi. Lakini pia tunakuwa na mtazamo wa ndani kuelekea mema. Kwa sababu licha ya hali zote, wanadamu huamini zaidi katika mema kuliko maovu. Hii ndiyo tumaini la milele na hisia ya maisha yote. Haya ni kulingana na Ernest Holmes, The Science of Mind, ukurasa wa 78. Wingi katika kazi yangu haumaanishi kuwa na kazi nyingi ya kufanya. Inamaanisha kuwa na shughuli na kipato cha kutosha, pamoja na uhusiano wa ndani na utambulisho wangu na maana ya maisha yangu. Wakati kazi yangu pia ni mwito wangu, hili linaweza kutimia kwa urahisi zaidi. Lengo kuu bila shaka ni kufanya kazi inayotoa riziki na pia ina maana ya kina pamoja na fursa za kujieleza kwa ubunifu. Lakini wakati mwingine, kazi ya kutupatia riziki na mwito wa ndani havifanani. Basi tunafanya kazi inayohitajika ili kutoa usaidizi wa kujieleza kwa mwito zetu. Wasanii wengi katika fani mbalimbali huishi kwa namna hii, wakifanya kazi ili waweze kuunda sanaa. Au huenda mwito wako uko katika familia yako na unafanya kazi kusaidia ukuaji na ustawi wao. Haijalishi mpangilio ukoje. Ni muhimu kujijua mwenyewe. Nimefanya kazi mbalimbali maishani mwangu na ni chache tu kati yake zilikuwa miito ya ukweli. Natambua kuwa nimekuwa na bahati, kwani kwa wengi hakuna fursa ya kuunganisha kazi ya kipato na mwito wa ndani. Tunaiheshimu kazi yoyote ile tunapoiendea kwa akili ya hekima na upendo. Na kila mtu ana mwito, iwe ni chanzo cha kipato au la. Thibitisho. Rudia kila siku. Kazi yangu ni maonyesho ya nafsi yangu. Napata fursa za kujikimu na kuwasaidia wengine, kujieleza kwa ubunifu na kuwa mtu wa kujenga. Maisha yangu na kazi yangu vimejaa maana.